Punda imechoka. Ninawaambia punda imechoka. Kuna video niliwaambia asubuhi Watanzania wenzangu, nimewaambia kumewaka, kumewaka. Samia Suluhu amesarenda. Sasa hapa ndio mnaanza kuona na kuona kweli nilikuwa ninajua kile ambacho nilikuwa nawaambia. Sasa hivi hii jioni hii Suluhu Samia ameamuru wale viongozi wakuu wa upinzani ambao walikuwa wamewateka na kuwafungia waachiliwe. Na wameachiliwa, wameachiliwa. Hapa sasa ndio mtaamini nilipowaambia asubuhi, mimi nimeona punda amechoka. Punda amechoka. You know, sometimes unaweza ukawa na punda imebeba mzigo, imechoka mpaka ikafika mahali ikasema hapana, this will not continue. Hata ukiipiga, hata ukifanya nini, itakuwa imelala chini, na hivyo ndio safari imeisha. Hapo sasa ndio tunasema punda imechoka. Sasa Samia Suluhu Hassan yamemfika huku, ameishiwa, ameshindwa. What next? Atakachokifanya next ni nini? Kimemshinda. Na ndio maana nikawaambia amesurrender already. Hata kama hajaonesha moja kwa moja that ameshindwa, lakini already ameshindwa. And I'm telling you, my fellow Tanzanians, kama ulisikiliza hata ule ujumbe nilikuwekea hapo wa yule jamaa, yule askari ni wa wapi kule, nakumbuka nikwambie, alisema don't give up, press on, rise up. Nami nikakwambia the moment utasrek, the moment mutakaa mutulie, mambo iwe ni hivyo vile ishakuwa, ndio itakuwa hivyo. Lakini the moment mtaendelea kupasa sauti, the moment mnaendelea kujisaidia. Sasa hivi tumeona akiwa ameachilia mawaziri wakuu wa chama cha upinzani akiwemo John Heche, yule mwenye alikuwa amechukuliwa kama mnakumbuka. Kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Amani Golugwa, naye pia ameachiliwa. Mwingine ni Godbless Lema. Mkumbuke hao ni viongozi wote wa upinzani na wa chama cha Chadema, au ndiye alikuwa ameshika na kuwafungia. Kuna wa mwisho anaitwa Boniface Jacob. Wa Tanzania, you understand well these people. Hii jioni wameachiliwa. What does that tell you? Hiyo inakuambia nini? Kuwekwa huru kwao kunakuambia nini? Kama ulikuwa unanifuatilia vizuri, mimi nilikuwa nimewaambia Mama Samia Suluhu Hassan hakuna mahali anaenda. Already sasa mfika mwisho, sasa mkapa koo ni atoe tu, kuteremuka haziwezi. And that will remain like that. Na hiyo itasimama hivyo mpaka ile siku atainua mikono yake yote juu, ndio mnyamaze wa Tanzania. Na hapo ndio mtakuwa mmekuwa huru na mtakuwa mko at a good position. Nilimsikiliza hata yule bishop mwenye alikuwa na wameandaa leo ibada ya wafu Dodoma kwa wale ambao waliokufa. Yule Badri, nimuite hivyo, alisema namna gani? Alisema hakuna amani bila haki. Haki ni msingi wa amani. Na nikawaambia kama kweli Samia Suluhu anataka amani itawale nchi ya Tanzania, ni lazima kuwe na haki. Na kuwa na haki ni kumaanisha nini? Election, uchaguzi ambao umekuwa na dosari mwili mzima, hiyo ni ifutiliwe mbali. Huo ndio ukweli. That election ni ifutiliwe mbali. Hata kama sheria yenu akishatangazwa, akisaapishwa ni yeye, lakini lile shinikizo ambalo anaendelea kulipata, huenda wewe uko hapo umetulia, hujui Rais Samia Suluhu kile ambacho anakipitia. Wewe huwezi elewa kile anakipitia, lakini anapitia machungu. Maana viongozi wote duniani kote Wako in the, yani wanaendelea kumsukuma. Kila mtu anapozungumza anasema hii uchaguzi a a, hii uchaguzi a a. Imagine mpaka Ruto mwenyewe, William Samoei Ruto aliyemuunga mkono, na sisi tukakuja hapa tukacomplain, tukasema hapana. William Samoei Ruto hatasemaje eti yeye pamoja na Wakenya kwa jumla wameweza kumupatia pongezi Samia Suluhu. Wananchi tukauliza itakuwaje sisi? Sema wewe peke yako. Maana Wakenya walikuwa even ready waende mpaka Tanzania, wamekiswa huyo mama ameshuka, huyo Zakayo ameshuka, lakini haikuwezekana Wakenya waende huko alafu waseme eti Wakenya at large tumemcongratulate. Tukasema hii haiwezekani. Yeye jana alikuwa anahojiwa na Al Jazeera, na kwa sababu alijua kabisa hii Al Jazeera is a big media, is a worldwide media, mwenyewe akasema hapana, haiwezekani mtu akawin election with 98%, haiwezekani. Mimi nikaangalia nikasema oi, mpaka Ruto amemkana. Ruto mwenyewe amemkana na amesema hapana, ili asije akahusishwa na yeye. Nikasema huyu mama Samia Suluhu kishampika hapa, kimemfika hapa, and the only option ambaye ako nayo is to ni kukitoa, kimemshinda. Na wacha nikuambie siri, wacha nikuambie siri. Siku ya leo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ingishwe kotini, lakini hiyo kesi yake haijapelekwa kotini. Ulipokuwa unasikiliza mawakili wake, nilikuwekea hiyo video, walisema sababu kidogo tu, eti kisha na maana wale mnawahitaji au wenye hawakuletwa hapo kotini, those witness, natafuta jina ya Kiswahili, witnesses hawakuletwa kotini. Sasa kwa sababu hawakufika mahakamani, eti hiyo kesi ikasimama hivyo. Remember last week it was the same same case na haikufanyika. Leo haijafanyika. Ninataka kukuambia huenda hata kesho isifanyike, na kesho hiyo kesho kutwa ambayo wamesema isifanyike, na hiyo siku ingine. Siku zikipita kadhaa, msikie Mheshimiwa Tundu Lissu ameachiliwa. Hiyo ninawaambia tu, mnaweza mkasikia hivyo, manake already Samia Suluhu ameanza kutafuta dialogue, ameanza kutafuta mazungumzo kati ya upinzani na serikali. Nikauliza swali hivi, atafanya vipi maridhiano wakati kiongozi wa huo upinzani ako behind the bars, amemweka gerezani? Nikasema haiwezekani. Kama anataka kufanya maridhiano, basi Tundu Lissu ni atatoka gerezani. Na nikauliza hivi, Tundu Lissu vile mimi ninavyomjua, hawezi akawa mtu mwenye anaweza akaangalia tu akasema okay, let's go for the dialogue, ama even tuende kwa serikali ya nusu mkate. Hawezi. Which means already vitu ni ngumu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo ni magumu. Na ile criticism, ile kusukumwa, ile pressure ambayo inawekwa kutoka watu, kutoka kwa mapresidenti dunia mzima, haiwezi mpa amani. Despite the pressure ambayo huyu mama anapata kutoka kwa viongozi wengine wote, kuna damu ya Watanzania. Kuna damu ya Watanzania ambayo imemwagika bure bilashi. Hiyo damu itamtafuna. Hiyo damu itamulilia. Yale maneno ya laana ambayo yametolewa kwa midomo ya watu itamfuata yeye na familia yake. Hatawahi pata amani mpaka ile siku ataamua aseme hapana, nimechoka, enough is enough. Aamue kuinua mikono yote juu na kuachilia Na kusema let there be peace, aamue haki itawala nchi ya Tanzania. That is when kutakuwa na peace. Hapo ndio kutakuwa na amani na mambo mengine yataendelea. My fellow Kenyans, my fellow Tanzanians, mimi niliwaambia na nitazidi kuwaambia, na kama ni kusukuma, tuta make sure mpaka mambo yamekuwa sawa, because this is East Africa. Sisi sote ni wandugu na ni wamoja. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's pray for Tanzania, let's pray for peace. Amani itawale kote kote. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, na kuomba ufanye hivyo, like hii video and usiende mbali. Wait, ungojee tukutane on the next video, maana kila kitu inapotokea niko hapa kwa ajili yako. Mbarikiwe na muwe na usiku mwema.